Hujambo binadamu mwenzangu na hasa mzazi. Hivi karibuni na punde hasa vyombo vya habari, unapotazama taarifa, unaposikiliza, unapata kwamba pana visa vingi kabisa vya ule utekaji nyara wa watoto. Na inasikitisha kabisa kwamba watoto malaika ambao hawana kosa lolote wanapoteza maisha yao mikononi mwa wale wahuni ambao wanataka hasa kuvuna kule wasikokupanda. Kwa hivyo mimi hasa nasaha nilonayo leo kwako wewe mzazi mwenzangu ni kwamba hakikisha kwamba mwanao hasa wakati wowote ambao yupo peke yake, mpe tahadhari na onyo, keti naye mpe nasaha na wosia, afanye kujiepusha na watu wote wale wasiowajua, hasa wengi watakaotaka kuja karibu naye, wengine hata watataka kutafuta taarifa kumhusu yeye na wazazi wake na kadhalika. Anapokuwa skuli, muhimu kabisa uweze kutambua anakwenda shule wapi. Hata kama humlipii tuseme kwa mfano basi au gari kumpeleka shuleni, anatumia matwana au yuatembea, mpe nasaha, mwanzo ajiepushe kabisa na watu wasiowajua. Na pili, hata anapokuwa yuacheza na wenzake, kama ni pale pengine kwenye mtaa anakoishi, na mwambie na umwelekeze kwamba anastahili hasa kucheza na watu wanaowajua pekee, na anapo pengine tambua mtu yeyote ambaye asomjua yuamkaribia na kutaka pengine kufanya urafiki naye, basi kama hata ni kupiga nduru au kutoroka mbio afanye hivyo. Na pia nasi wazazi tuhakikishe kabisa kutokana na hasa visa hivi, na mara nyingi changamoto kama hizi zinatokea kwa wale wazazi wanaoishi mijini. Hakikisha kwamba mwanao unakuwa karibu naye. Hakikisha hata kama anakwenda shule, kwa mfano usimruhusu atembee usiku au pengine anakwenda skuli asubuhi kwenye kiza kinene, alafu wataka kwende peke yake. Na siku hizi haijalishi kama ni mtoto wa kike au wa kiume. Nafikiri tumetazama vyombo vya habari, hizi taarifa zimesheheni na tumeona mambo haya yote. Kwa hivyo mzazi mwenzangu, tuweke tahadhari, tuwape onyo hasa na nasaha watoto wetu, wafanye kujiepusha na wahuni hawa, na wowote watakao pengine kuwa wameathirika, pia tuwafundishe namna hasa ya pengine kujitatua kutokana na visa kama hivi. Tumfunze hata yule mama jirani yetu, baba jirani yetu kuhusu hivi visa, ili tusiendelee kuchao kupoteza hasa malaika watoto wasiokuwa na hatia yoyote. Naam, naomba hasa hili liwe ni tahadhari kabla ya hatari. Shukran.